Industry ya muziki wa Bongo Flava imezidi kuwa ya kasi zaidi, na unapozungumzia moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri kabisa na miongoni mwa collaboration ambazo zimezidi kufanya vizuri kabisa, basi ameifanya collaboration kali kabisa na wasanii kutoka pande nne za dunia, au sio? Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri pia, Diamond Platnumz akiwa amefanya collaboration kabisa na Ne-Yo pia, msanii kutoka pale South Africa kwa Madiba. Lakini hii leo moja kati ya story ambayo imetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, kumbuka msanii kama huyu pamoja na meneja WCB Classic ambaye anafanya tamasha Wasafi Festival mara tu baada ya kuzindua pale jijini Mwanza, na moja kati ya wasanii ambao wametumbuiza ni Jux, pia Ommy Dimpoz na wengineo wengi sana. Diamond Platnumz unaambiwa kwamba huenda tukatarajia mambo makubwa msimu huu 2023 pia, you know already know. Moja mara tu baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Insta story ama Instagram kwa kuposti kwamba huenda kuna collab matata inarejea pamoja na Lil Wayne, rap yapo kutoka nchini Marekani. Tusubiri tuone, kani kuna baadhi ya ngoma ambazo verse pia zimeingizwa na Rick Ross kutoka pale nchini Marekani, na Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri kabisa kwenye game hapa hapa nchini Tanzania ama game ya Bongo Flava, si ndiye? Unapozungumzia moja kati ya ngoma ambazo ameanza safari yake ya muziki, basi ni moja kati ya ngoma ambayo inaenda kamwambia ilimtambulisha kabisa kwa mashabiki nchini Tanzania na wakamkubali pia akampokea, na unapopokelewa basi lazima uwape mashabiki kile kitu ambacho wanakihitaji, au sio? Ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kabisa right now tunazungumzia Enjoy, ambayo bado inazidi kwenda kwenye masikio ya watu na kupenya kwenye kubang bang basi ya clubs na sehemu za kupati, si ndiye? Yes, of course, hapa ilikuwa ni Entertainment Stories ndani ya Kiswahili TV, mswetu wa nguvu. Basi usiache kusubscribe, kulike na kushare pia ili wa kwanza kupata updates kama hizi, si ndio? Wasafi Festival bado inazidi kuendelea, lakini kumekuwa na ushindani ama competition ya muziki wa Bongo Flava, wasanii wakitoa mawe na wengine bana. Lakini story nyingine ambayo imeibuka pia ni mara tu baada ya mwanamuziki Shetta kusema kwamba anahitaji kuipeleka Bongo Flava to the top ama duniani, mara tu baada ya kuona nchini Tanzania amapiano ikichukua nafasi zaidi. Hem, tusubiri tuone ataweza. Usiache kutufuatilia mtu wetu wa nguvu.